Karibu sana kwenye chaneli yako pendwa ya Hastenic Production, mahali ambapo simulizi za kuvutia. Leo tunakuletea sehemu ya tano, sehemu ya mwisho ya simulizi ya kusisimua ya Mteule, The Chosen One. Ni nani anayestahili kweli taji la enzi? Je, Zuri ni mteule wa kweli au kuna kitu kingine bado hakijafichuka? Kabla ya kuanza, bonyeza subscribe, like video hii, comment maoni yako na usisahau kubonyeza kengele ya arifa, kwa sababu huu ndo mwisho, lakini pia ndo mwanzo wa enzi mpya. Baada ya kivuli cha mwisho cha Thandi kuzama ardhini na Zuri kuvikwa taji ya roho, kila kona ya ufalme wa Milambo ilianza kutulia. Nyani walirudi msituni, milima ikarudisha sauti zake za upepo, na watu waliokuwa wakihama wakaanza kurudi. Zuri, akiwa amevalia mavazi ya kifalme lakini bado na moyo wa binti wa kawaida, alikaa juu ya jiwe la hekalu na kuuliza kwa sauti, "Ikiwa mimi ni mteule, kwa nini moyo wangu bado hauna majibu?" Neka alimwambia, "Maajabu hayako kwenye taji, Zuri, yapate ndani ya moyo wako." Aminata alikumbatia mabega ya Zuri huku macho yake yakiwa na wasiwasi wa ndani. Hakusema kitu, lakini moyo wake ulikuwa na siri nzito. Mzee Gogo, aliyebeba ramani ya taa ya roho kwa miaka mingi, alimuita Zuri na kusema, "Ramani hii ilibeba hatima ya taifa hili, sasa ni yako. Lakini kuna ukurasa mmoja haujawahi kufunguliwa." Alipoufungua sehemu ya mwisho ya kitabu hicho, kulikuwa na andiko lililojificha. Mteule wa kweli ataangaza mwanga wake, lakini mmojawapo wa waaminifu wake ndiye atakuwa mzizi wa giza. Wote walitazamana. Je, ni nani aliye mzizi wa giza? Usiku wa mwezi mwekundu, Aminata aliamka kimya kimya, akaenda kwenye mto wa kale, akazungumza na maji. "Nilijua tangu mwanzo siwezi kubeba hatima ya wengine, lakini nilihifadhi kitu kilichopaswa kuungua." Kutoka ndani ya joho lake alitoa kipande cha andiko la kale, sehemu ya maandiko ambayo Thandi alichoma, lakini yeye aliokoa kimya kimya. Lakini alihifadhi kwa sababu alikuwa na hofu kuwa Thandi alikuwa sahihi kwa sehemu. "Nilikuwa na wasiwasi, je, kama sisi wote tulichaguliwa kwa sababu ya bahati, sio kusudi?" Maji yakamjibu kwa wimbi la kimya, likimrudishia taswira ya ndoto. Ndani ya ndoto hiyo, Thandi alimtokea na kumwambia, "Uliniacha, ulijua ukweli, ukanyamaza." Asubuhi iliyofuata, Aminata alikiri kila kitu mbele ya Mzee Gogo na Zuri. "Nilihifadhi sehemu ya maandiko. Nilikaa kimya, na nilijua Thandi alipata nguvu zake kwa msaada wa wachawi wa Bonde la Kati kupitia mimi. Nilipokuwa mdogo, nilihongwa ili nijifunze kutoka kwao. Sikujua kuwa ingekuwa hivi." Zuri alimtazama kwa macho yenye maumivu, lakini hakusema neno. Badala yake, aliinama, akaweka taji chini. "Kama kweli mimi ni mteule, basi nasema hivi. Haki si kisasi, ila ukweli ni lazima utembee." Katika sherehe ya mwisho, mbele ya wazee, watoto, wanajeshi na wachawi waliorejea kwenye mwanga, Zuri alisimama mbele ya umati akiwa amevaa mavazi ya nuru. "Leo Milambo inaanza ukurasa mpya. Wale walioteseka wataheshimiwa, wale waliokosea watasamehewa kama wamekiri, lakini hakuna atakayepewa nafasi ya pili pasipo toba." Mzee Gogo alimvika taji rasmi, taji ya roho na damu. Wakati huo, jua lilitoa mwanga wa ajabu na anga zikatengeneza ishara ya paa la dhahabu, alama ya ulinzi wa kimungu. Miaka 5 baadaye, Milambo ilikuwa taifa lililong'aa. Watoto walipewa majina ya Aminata, Neka, Zuri. Shule za uchawi wa mwanga zilianzishwa. Miti ya kale ilianza kuzaa tena. Neka alikuwa mwalimu wa ndege. Aminata, baada ya msamaha, akawa mlezi wa watoto wa yatima. Na Zuri aliendelea kuwa malkia asiyevaa taji kila siku, lakini aliyevaa mioyo ya watu wake. Sauti ya utulivu na matumaini. Na hapo ndipo mwisho wa simulizi leo. Tumeona giza likikuja, moto ukiteketeza, lakini mwisho mwanga ukashinda. Lakini swali linabaki katika maisha yetu ya kawaida. Je, tungekuwa Zuri, Thandi, Aminata au Neka? Asante kwa kufuatilia hadi sehemu ya mwisho ya season 1 ya Mteule. Ikiwa simulizi hili limekugusa, tafadhali subscribe, like, comment na share na marafiki zako. Mteule anaweza kuwa mtu yeyote, hata wewe.
Moja tulizaliwa, mama moja akatuzaa, lakini dunia ilitugawanya. Baba zetu ni tofauti, lakini damu ni moja. Leo tunagombania kiti ambacho ni cha mfalme. Macho yangu yanaona ndoto za utukufu, moyo wangu nasikia kelele za ushindi, lakini wewe ndugu yangu unaniita adui. Je, tunaweza kurudi pale tulikotoka? Mteule, mteule, ni nani atakayeshinda? Damu moja, lakini roho Gombana. MTEULE, MTEULE, kiti kimoja tu